Mtu sitakaye kukutana nacho kwa kapu ya sadaka. Kile kimechorwa kibaki kinagongeshwa kwangararo. Na ukitoka unaenda kumpata amekaa anakula nyama choma. Si ndio huyu mtu namna gani? Wengine unawaambia okoka, anakaa hivi anasema mimi niokoke niache pombe? Hapana. Mimi niokoke niache mademu? Hapana. Unaenda kumpata kaka ameshikilia mrembo pale, wanakalia kwa ukuta hivi. Unajua kitu ukitaka kujua hii kitu si mzuri, unapata mwanaume amekamatia mwanamke kwa ukuta mpaka amemfinyia hapo hivi, ni kama kuku ambayo imelalia mayai na ni kwa ukuta. Na sasa hiyo kuna kangiza. Sasa ukiambia watu wamesimama pale kwa barabara waumane kisi hapo ile ya ukweli ukweli, hawawezi, maana wanaonekana wanapenda wajifiche kidogo mahali mpaka wanaangalia hivi kidogo kidogo. Anasema siwezi acha niokoke, niache hiyo furaha yote. Huyo mtu atakuja kuokoka wakati atapata amegonjeka ukimwi, ameisha. Sasa watu wengi wanapenda kuletea Mungu maskeleton kwa kanisa, na ndio tunasumbuliwa na watu, kwa sababu hawa watu wamekuja juu ni maskeleton, hawana msaada kwa Mungu. Yeye haoni maana ya kutafuta uzima, anakaa hapo kwa sababu alikula maisha ikamfikisha mwisho. Anakaa hivi, ukimwambia pokea, mkienda kucheza kwa sababu mifupa iliisha kwa sababu ya magonjwa, anakaa hivi tu. Na wakati alikuwa anacheza kanungo, alikuwa anazungusha matako huku chini, kanungo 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 kanungo, anainua anainua. Bullshit. Mungu wetu hapendi scrap, anataka watu. Na ndio maandiko katika kitabu cha Mhubiri inasema ya kwamba katika kitabu cha Mhubiri inasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla siku hazijafika ama miaka ambayo utasema sina furaha katika hiyo miaka, ama sina furaha katika hizo siku. Wakati umeshikwa na mokiko na makansa, ndio unataka kutuletea sumbua huku makanisani, tukuombee kansa. Wakati ulikuwa hujagonjeka, ukiambiwa okoka unasema hawa mapasta waragai hawa wanapenda pesa. Pumbavu hata wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unatuletea kansa tufanye nini wakati ulikuwa na nguvu? Tulikataa ukasema tuwalagai. Si ungekaa na kansa yako huko, wewe ukufe uzikwe. Sasa ukiumwa na kansa unataka kutusumbua huku, pastor, pastor niume, pastor, pastor naumwe, pastor. Nashindwa unaniita pastor. Wakati ambapo ulikuwa unastahili kuchezea Mungu wako kwa mbutu, kusifu kusifu, kurukaruka, ulikataa. Ukasema hatujui chenye tunafanya sisi ni wajinga. Ukasema hawa sijui nini wanaumiza. Hata wewe kaa umwa na kansa zako ukuvie kwenye utakuvia. Na ukikuja huku tunakupa masharti. Kitu ya kwanza tunakwambia toa pesa. Ni kansa hii. Enda kwanza uniletee shilingi sadaka 100,000. Ukisema hii hiyo haiwezi onekana, toka na kansa yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu huna maana, uko na maana gani mbele za Mungu? Ulihubiriwa neno ukakataa wakati ulikuwa na nguvu. Na maandiko yanakuambia mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Ina maana siku ambazo uko na nguvu, kabla ya giza kuingia ama siku kufika na miaka ambayo utasema ya kwamba sina furaha katika hizo. Wewe unataka kutukujia hapa wakati uko scrap. Wakati ulikuwa na pesa tukikuongelesha unatingiza matako juu. Ndio hiyo maandiko inasema watu wenye kujivuna. Kuna watu wenye kiburi, wakipata pesa kidogo kiburi, wakipata pesa kidogo majivuno. Sasa pastor akimwongelesha anaona pastor ni kama anataka pesa yake, hawezi kubali kuokoka. Wacha wakati atalemewa na magonjwa na ilemee kule kwa hospitali, ndio anakuja kutusumbua huku. Nisema mimi ukikuja nipatie sadaka, kwani nakulanga mawe, leta 100,000 ama unipe ploti moja na mimi niombe kansa upone. Hiyo ndio mtihani nakupea. Kama hakuna si ukae.
Kwani kansa si ni yako? Shida ni yako. Tuelewane watu wa Mungu. Hii mambo imeandikwa hapo kwa maandiko, sio mimi niliandika. Kwa hiyo ni heri mtu afuate, kama ufuati kaa. Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipata watu wako na madharau. Mimi nikitembea gari yangu ikikwama juu ya betri kakisukuma unashindwa. Unasikia mwingine amesema na yeye huyu hawezi pata gari mzuri. Ni kusukuma sukuma. Na hakuna kitu ameleta nyumbani mwa Mungu. Anataka nitoe hiyo uzuri wapi? Sienda niletee. Wakati atapigwa na kansa anikujia hapa, nitamwambia alete 100,000. Unasikia hakuna. Sasa kama hakuna si uende. Ala. Mungu hataki watu wa kutumia kama dustbin. Kubali Mungu wakati uko na nguvu. Mungu anataka umwabudu wakati ambapo uko na nguvu, unaweza kurukaruka. Mungu hataki mambo ya magonjwa. Wakati umegonjeka ndio unakuja kanisani. Kuja kutusumbua huku, na ukitusumbua bado unaongea vibaya. Kweli kabisa. Sasa sikiliza, watu siku za mwisho inasema namna gani? Ya kwamba mfano ama mstari wa 5 anasema wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Paulo anamwambia Timotheo, watakuwa na mfano wa utauwa, ina maana watakaa kana kwamba ni wateule, ni kana kwamba ni watu wa Mungu. Ndio hao wanakaa makanisani wanasumbua. Ukiangalia, haleluya, ukimwambia vile anataka, haiya, amen, yes, yes, ah, yes. Mwambie aache dhambi, muonye maombi yake, utaona sura geuka mara moja. Unashindwa, kwani mtu huyu shetani anakaa ndani yake? Huyu ndio alikuwa anashangilia, sasa amegeuka mara moja. Imeanza vipi? Ndio hiyo. Imeandikwa wapi? Hapa kwa maandiko. Mstari wa 6. Kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi, wakijifunza siku zote, ila wasiweze kabisa kufikia ujuzi wa kweli. Na kama vile Yane na Yambre walivyopigana na Musa, vivyo hivyo na hawa wanapigana na ile kweli. Ni watu walioharibika akili zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikikwambia umeharibika akili, waje kuniuliza, waje kuniambia uko sawa. Unajua kuna watu naangaliana, naambia mtu tingiza kichwa hivi, unasikia kama iko hivi, fanya hivi, iko. Maana imeandikwa hapa kuna wengine walioharibika akili, ambao hata ukiwaambia ukweli wanaufananisha ule ukweli ni kana kwamba ni uongo, yaani hawafikii ukweli. Hata wakifikia ukweli bado wanakuwa hawajafikia ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamekataliwa kwa mambo ya imani. Watu hao wamekataliwa kwa mambo ya imani. Kiingia kwa mambo ya imani hawapelekani, kwa sababu imani imepotea kwao. Itapatikana namna gani kama watapigana na iliyo kweli?